Baba, maana mimi ni chombo chako. Wewe Baba, niongoze sheria zako nisijue, maana uliniumba Baba ili nikuabudu katika roho na kweli. Tena nikikaa kwako Mungu wangu kwa ukamilifu, hakika ulisema utanijaza Roho Mtakatifu. Wewe ndiye mpaji wa vyote, jibu maombi yangu leo Baba. Niyaishi maisha matakatifu, nikupendeze nitokapo na ningiapo Baba. Nisikuudhi Baba maisha yangu yote, nipe roho ya kukupenda daima. Maana unaujua mwanzo wangu na hata mwisho wangu, uhai wangu upo mikononi mwako Baba. Sina jeuri mbele zako Jehova, hakuna wa kusimama kukupinga juu yangu. Nishikilie nisianguke Baba kwenye hii dunia. Haja ya moyo wangu ni kuwa na hati miliki ya milele. Hati miliki ya maisha yangu unayo wewe ya duniani na mbinguni. Hati miliki ya maisha yangu unayo wewe ya duniani na mbinguni.
Maana ulininunua
Kwa damu yako, kwa damu yako ya bei ya thamani, umeninunua Baba, kwa damu yako, kwa damu yako ya bei ya thamani.
Kalvari, Kalvari.
Kalvari, Kalvari, ah. Naweza miliki vingi kwenye hii dunia, mali, majumba na kadhalika nitaviacha, heshima hata na vyeo siendi navyo popote, lakini utakatifu utanipeleka mbinguni. Nilinde sana moyo wangu na utakatifu, maana pasipo huo siwezi kumuona Mungu. Yafaa nini kuwa na vingi kwenye hii dunia, lakini mwisho wa siku kisinifae chochote? Namkumbuka tajiri na Lazaro. Masikini Lazaro kalala kifuani mwa Ibrahimu, naye tajiri kateseka mateso ya milele. Hiyo inasikitisha, hiyo inahuzunisha, jamani. Hati miliki yangu unayo wewe ya duniani na mbinguni. Hati miliki yangu unayo wewe ya duniani na mbinguni.
Maana ulininunua
Kwa damu yako, kwa damu Baba, tuihubiri injili yako.
Sisi watoto wa kifalme.
Wasijesema hawakuhubiri wa Jehova, tuseme kweli.
Sisi watoto wa kifalme.
Wasijisifu kwa mali zao, wajisifu kwa utakatifu.
Sisi watoto wa kifalme.
Wasijisifu kwa ulemavu, wajisifu kwa utakatifu.